Simama kidogo. Ni kitu nilikuwa nauliza pale kidogo. Simama tu. Simama tu. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Yeni togakenaga, togakenaga ĩ. Yeni togakenaga, togakenaga ĩ, togakenaga twakinya. Oi togakenaga, togakenaga. Ĩ togakenaga, togakenaga, togakenaga twakinya. Ĩ tũkarũgaga, tũkarũgaga ĩ. Ruga, ruga, ruga.
Kuna gari ya Bizendi ameacha ikiwa on. Kwa hivyo anapaswa aende pale ili apate kuishughulikia. Bizendi iko pale kwa mlango, nenda upate kuzima hiyo sade hiyo. Thank you. Kwa hivyo kwa wakati huu naona tunaenda kusikia historia, reading of church history.
Na umwambie akuje pande.
Secretary, Pastor Boniface Munene.
Tuone kenye tunafungua. Kenye tuna launch.
Na maandiko yaletwe.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Testimony of God, healing and restoration power through faith and obedience of his calling. For the church was founded and driven calling received by Bishop Samuel Marimba in 2019. For the 5 years, Bishop Marimba nurtured this vision through prayers, preparation, and unwavering faith. The ministry officially began in 2024 with a small group of devout believers. As of this official launch on April 26, 2025, the church is led by Bishop Samuel Marimba, supported by 20 pastors and 2 archdeacons. The pastors come from various regions, reflecting the growth, reach and the diversity of the ministry. This leadership team is committed to guide the church in spiritual growth and expansion. The church has experienced significant growth rooted in spiritual land service, strong evangelism, and a deeper commitment to the presence and the work of the Holy Spirit. Various ministries serves children, youth, women, and men, alongside community outreach initiative that impact the wider community. Despite facing challenges along the journey, the church has continued to grow through God's unwavering faithfulness. Each obstacle has been met with prayer, resilience, and divine support. Jerusalem Church of Healing and Restoration is focused on expanding its reaches, building permanent worship facilities, and raising future leaders who will carry the gospel in future. The vision remains clear: to glorify and transform lives through His power. To God be all the glory for the journey so far and the bright future ahead. The church stands as a beacon of hope, healing, and restoration for generations to come. Thank you.
Irigicĩirie Jerusalemu ũguo noguo Jehova arĩrigicagĩria kanitha wa Jerusalemu. Na inyuĩ ndungata ciaguo mũrotũra na gĩkeno na thayũ. Nao athĩnjĩri Ngai no manĩrĩrie na moko moete igũrũ mauge Jerusalemu ĩrotũra. Kanitha wa Jerusalemu ũrongerereka hinya na ũhunje kũndũ guothe thĩ yothe. Turoya moko tukauga ameni. Na Yerusalemu na ikainuliwe na Bwana na ipate kuwa na manufaa makubwa. Ujumbe wa Bwana ukawe katika madhabahu haya ya Yerusalemu. Makuhani tunazunguka Yerusalemu ili iwe na mapato na iwe na msingi imara. Kwa hivyo tusai tunaitazamia ili tuseme Yerusalemu na ikawe na amani. Yerusalemu na ikazae matunda. Yerusalemu na ikazingirwa na uwepo wa Bwana. Yerusalemu na ikawe mji mtakatifu. Agano la Bwana linasema hivi: kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Bwana na asifiwe sana. Furahini, furahini kwa sababu ya wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikiwa pamoja nasi. E Yerusalemu, mtukuze Bwana wa ahadi aliyekupeana uwe.
Mji mteule atukuzwe, maana leo tumejipatia mji wa Yerusalemu tukiongozwa na Mungu, na kila mmoja aseme amina. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Miguu yetu imesimama ndani yako, e lango, e Yerusalemu. Hebu sikia hapo, miguu yetu imesimama ndani ya lango lako, e Yerusalemu. Si ni Yerusalemu? Si ni Yerusalemu? Si makuhani, tukuje pande ya kulia, mniambie ni pande gani? Tukiwa hivi iko pande hiyo. Yerusalemu mji mtakatifu, Bwana akaubariki. Kanisa la Yerusalemu likawe na msingi wa Bwana, likawe na ujumbe wa Bwana, wakaishi kwa upendo na unyenyekevu. Kuhani wao akawe na manemane na mfumba, wakati anapofanya ibada akabarikiwe. Jina la Bwana wa Yerusalemu liinuke. Tusimame hapa sasa. E Yerusalemu uliyejengwa kama ulishikamana, huyu ndiye waliopanda kabila mbalimbali za Bwana. Ushuhuda wa Israeli walishukuru Bwana. E Yerusalemu, msiji mbarikiwa. Twabariki jina hili la Yerusalemu. Hebu litangaze lote tusikie vizuri.
Inaitwa Jerusalem Church Healing and Restoration.
Yerusalemu,
Church of Healing and Restoration.
kanisa la uponyaji na kuinuana. Na sasa tumekutabiria kutoka sasa, tukisimama hapa, wazee na wamama wakaje ndani yako, vijana na wasichana wakaingia ndani ya kanisa hili, waliofungwa wakiingia hapa waende wakafunguliwa, walioshikwa mateka wakawashiliwe huru. Imetumiwa Bishop Marimba na dakika zingine jina la Archbishop liingia siku ya leo. Ujumbe wa Yerusalemu hebu usikie ili ukasimame. Na tunaendelea kusema ushuhuda wa Israeli, walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu. Bwana asifiwe. Yerusalemu wekwa viti vya utakatifu, wekwa viti vya kuhukumu magonjwa, viti vya kuhukumu umasikini. Wakihukumia mtu amwambie abarikiwe, abarikiwe. Wakihukumia mgonjwa amwambie apone, anapona. Wakihukumia maskini ambiwe atajirike, anatajirika. Kutoka sasa mji wa Yerusalemu, upande wako wa kulia, wazee 24 walioko mbinguni na wainue mikono waseme kanisa lidumu, pamoja na nyinyi yote ambaye muko hapa. Bwana awabariki. Msingi wa Yerusalemu vile tutaupanda siku ya leo, tutasimama kando zote ili kanisa liendelee kuwa. Haleluya. Ukifika hapo, huyu ametuhubiria, mpe sufaji amwage maji juu ya Yerusalemu, mji udumu, kwa sababu maji ni uhai. Atubariki akiwa aanze kubariki pande ile, akitua arudi atubariki. Bariki huko tumetoka, urudi utubariki. Hiyo ndiyo tutaenda nayo. Tubariki. Hey. Si useme haleluya. Jerusalem. Si useme power. Jerusalem. Jerusalem. In Jesus. In Jesus. Jerusalem. Jerusalem. In Jesus. Bwana atubariki sana. Maana huko waliviweka viti vya hukumu, viti vya enzi vya bali ya Daudi, uliyekiweka Yerusalemu imani, na afanyiwe wakupendao amani ikae ndani ya kuta zako, na furahini ndani ya chumba lako. Inua mikono useme haleluya. Twaombea Yerusalemu amani, twaombea kanisa hili imani, twaombea kanisa kuendelea, twaombea kanisa injili ya Yesu. Kama vile Yesu, hebu tuseme vile, hebu tuwafundishe kitu. Hosana kwa Kiswahili, hosana tunasema Tukisema akiwa Yerusalemu abarikiwe, na nyinyi mnasema abarikiwe kwa jina la Yesu. Yerusalemu na inuliwe, watakaoingia huku wabarikiwe. Tukiingia Yerusalemu kuwe na manufaa. Makuhani na wainue mikono waseme Yerusalemu ibarikiwe, Yerusalemu ishi na baraka. Sasa shukeni tuwasubiri tukienda, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Sijui kama tunaenda vizuri. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri na tunaenda kulaunch kanisa la Yerusalemu, na tayari tumengoja hatua hili. Amani iwe ndani yako, kuta zako, na kufanikiwa ndani ya jumba lako. Na kwa ajili la ndugu zangu na marafiki wangu ninasema amani ikae nawe kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu. Nitukuzeni wema wa Bwana, mrudishieni Mungu wetu shukurani, maana fadhili zake ni za milele. Yerusalemu uliyejengwa kwa ajili ya jina la Bwana, ukaishi kwa utakatifu na ukaishi kwa upendo, wema wa Bwana ukaishi ndani yako. Atakaye yote kusikia. Bonisi kuoni, bonisi kuoni na kutafuta. Enda uniletee chumvi kwenye utatoa, wewe huwezi kosa. Tunataka watu kama wewe wanakimbia, kwa sababu hii ni lazima tuipee ladha. Si ndio? Bishop, wewe namna gani? Chumvi inaishaga ladha. Kwa hivyo ni lazima milango ya Yerusalemu tutie chumvi, na ni neno la Bwana. Yerusalemu hii tumefungua siku ya leo, msingi wake ukawe imara, maana tumekuja kumweka wakifu akibishop wa Yerusalemu. Yerusalemu tutaweka alama yenye binadamu hawezi ondoa ladha yake. Bwana awabariki sana. Nawaambiaje, Yerusalemu twakubariki.
Amen.
Kuna bishop sioni. Wewe kuja. Huyu amepiga maji juu. Na wewe pande hii utupigie maji pande hii ili Yerusalemu idumu. Nyumba haijengwi na mmoja. Tubariki. Bwana na tubariki sana. Kwa ajili ya Mungu wetu tunakutukuza mfalme wa amani, ili watakayeingia katika Yerusalemu wakaishi kwa amani. Kama si Bwana asiye pamoja nasi, tungenyanyaswa na waliotufinya. Kama sio Bwana angekuwa upande wetu. Israeli na aseme kama sio Bwana amekuwa upande wa Yerusalemu, hatungefika mahali tulipo. Lakini Bwana ametuinua hadi tukafika mahali tuko. Yerusalemu na kuwe na amani. Kanisa la Yerusalemu na likazidi kupamba moto, moto wa Roho Mtakatifu, kama vile Yesu alivyorakiwa na watoto Yerusalemu, nalo kanisa hili ilakiwe na waumini wengi, na lilakiwe na wenye wataokolewa, na ishara na miujiza zikaandamana na kanisa hili. Mtumishi wa kanisa hili, kuhani mkuu, akatiwe roho wa ujumbe. Twaombea Yerusalemu amani. Amani ya Kristo na iwe kwako. Lango lako litakuwa lizuri, na kutoka sasa ujumbe utaendelea. Bwana akubariki na akuonekanie. Si tunaendelea? Tuko pamoja? Negera muthuri uyu niwe uneanagira. Oh, nukinyira. One, tunataka watu kama hao. Bwana na asifiwe. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa anini arĩa anene ũkombo-inĩ wa mehia.
Wacha tukaombewe na askofu huyu tusikie.
Milele uliyemwita mtumishi wako Askofu Marimba katika mwito mkuu, Bwana mabwana, Baba rehema, tukazia malapo mfalme wa falme, tukua Baba rehema na kibisha umbika mfalme wa falme, maaskofu wote Bwana wa Bwana, wachungaji Jehova Shaddai, wamama na wazee na wakofu wote mfalme wa falme, Baba rehema kulibariki mfalme wa falme, kanisa lako Yerusalemu Jehova, ulionunua kwa damu yako Mwenyezi Mungu. Watasema ni asante, wasema Jehova Yerusalemu, hili kanisa imebarikiwa, imeinuliwa, kila misingi ya shetani itakuwa chini ya miguu yake, misingi yote ya magonjwa itakuwa chini ya miguu yake, waabudu sanamu wote, waabudu mizimu wote, wafuga majini wote watakuwa chini ya miguu ya mtumishi wako na wateule wote. Asante Mungu mkuu Jehovah my Father, ile kwa mighty God, kwa sababu hii Yesu mwana wa Mungu ulifunuliwa ili uharibu kazi ya shetani. Asante Bwana wa Bwana, akuwa mighty Father, mtumishi wako Mika Jehova, na wengine mfalme wa falme wametoka sehemu mbalimbali, mfalme wa ajabu kuja kutii kanisa kuu, mfalme wa falme, na kuharibu mfalme wa falme nguvu zote za ule mwovu shetani. Asante Bwana wa majeshi, kanisa lako Jehova lenga juu ya mwamba na milango ya kuzimu, milango ya wachawi, milango ya waganga, unaabudu sanamu, wa mganga wa wafugao majini, haitaliweza, haitaliweza, haitaliweza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Semeni amina nyote katika jina la Bwana. Tumekuja kutangaza Yerusalemu. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji mwenye boma na nguzo za chuma ya chuma na kuta ya shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, nchi yote, juu ya ufalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya kuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana aliye niokoa. Na kila mmoja wetu akaseme amina. Amina. Nishikie hapa, maana tumekuja. Si tumekuja makuhani. Tunataka chumvi hii ikawe mtazamo. Agilia huyu kwa mkono na wewe uweke yako na huyu mwingine. Bishops, hiyo ndio tutaifanya. Kutoka siku ya leo tumemwaga chumvi kwa lango hii iwe na ladha. Kama vile Yesu alisema sisi ndiyo chumvi ya dunia, na kanisa la Yerusalemu liwe na ladha, na hakuna mwenye atalirudisha nyuma. Kando zake zote, hebu bishop mmoja aende pale kwa madhabahu hiyo, mwagilia huyo aende pale kwa madhabahu atuwekee chumvi, kwa sababu hata Elisha aliitisha chumvi. Au aliitisha nini?
Chumvi.
Akamwaga wapi?
Kwa maji.
Kwa maji mahali chemchemi
iko.
Brother, sio kwa jukwaa pale mlisimama. Hata kunatakikana watu kama nyinyi. Sisi tulikula kitambo. Enda pale katika jina la Yesu.
Amen.
Wakifungua kanisa linaendelea.
Amen.
Wakiteua mtumishi anakubalika.
Amen.
Wakienda mahali wanakubalika.
Amen.
Wakifanya jambo wanatajirika.
Amen.
Na wema wa Bwana ukawe nao.
Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Yerusalemu ukaishi na ukaongezeke.
Amen.
Ukawe na amani na ukazae matunda mengi.
Amen.
Ukawe na kazi na utajiri.
Amen.
Wenye wataingia ndani yako waitwe wateule.
Amen.
Na waitwe wabarikiwa. Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire, kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaire. Arĩa meho ona arĩa angĩ matarĩ Ciarwo Ngai ameri gwaka gĩikaro kĩgongona. Nao makuhani waabuduo Bwana na waliye katika patakatifu na ya madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana. Tuseme, uachilie watu wako e Bwana. Wasio na urithi wako wapate urithi. Wabariki wakiwa katika madhabahu haya, hata mataifa wasidhurunyenye wakisema,
Hata mataifa wasisuie wakisema,
Mungu wenyu yuko wapi?
Mungu wenu ako wapi?
Mungu wetu yuko mbinguni,
Mungu wetu ako mbinguni,
atakalo hulitenda. Anataka tufungue Yerusalemu, na Yerusalemu tunakufungua.
Anataka tufungue Yerusalemu, Na Yerusalemu tunakufungua.
Hili jina tunalitangaza likajulikane Kenya mzima, na hata Afrika nzima likajulikane, na likajulikane mpaka wilaya, mpaka ng'ambo likajulikane, na likazae watoto wengi, likawaokoe watu wengi katika ujumbe wa Kristo Yesu.
Hili jina tunalitangaza likajulikane Kenya mzima, Afrika nzima ikajulikane, ikajulikane mpaka ng'ambo ikajulikane, na ikazae watoto wengi, na ikaokoe watu wengi Katika ujumbe wa Kristo Yesu.
Ashikeni hii kamba, makuhani wa Bwana. Sasa tuko hapa kwa ajili ya nini? Tushikanie hivi tulivyo, nishike mkono nawe shika mkono. Tunakata hizi kamba, kanisa liendelee na likazae matunda, likajulikane na likamhubiri Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote waseme, sote tuseme, sote tuseme. Makuhani na wakanyange hatua, tuseme kanisa hili libarikiwe. Tumelitangaza kanisa hili, na sisi ni wajumbe wa Bwana. Kanisa la Yerusalemu, endelea kunenepa na uendelee kuwa na utukufu na ukawe na utajiri mwingi. Bwana wa mbinguni akakubariki na akakuonekanie. Ujumbe ni kwamba wewe umebarikiwa na Mungu wetu yuko mbinguni, atakalo atakutendea. Si useme amina. Si ulikuwa nafikiria ni vile tu unajua mambo mengi. Usiseme tu ni koino tu, ni kareba tu tunamjua. Asifiwe Bwana. Niletee agano hilo katika kitabu, nitolee katika kitabu cha Hagai ili tukabariki hili agano. Hagai, rudi huko mbele ili tukalishike. Nishikie hapa askofu. Tunataka kutabiria mji huu. Haleluya. Fedha ni mali yangu. Fedha ni, wacha tuende hapa 7. Nami nitatikisa mataifa yote na kitu vinavyotamanika, na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Supige makofi. Dunia yote itatikiswa na fedha zote zitatikiswa, na mataifa watakuja kuleta utajiri katika nyumba hii, maana ni Yerusalemu.
Maana ni Yerusalemu.
Fedha ni mali yangu
Fedha ni mali yangu
na dhahabu ni mali yangu,
na dhahabu ni mali yangu,
asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza.
Haleluya. Haleluya. Katika mahali hapa nitawapa amani. Katika nyumba hii, shika pande hii na pande hii, tufungue kitambaa. Mabishop tufungue vizuri, maana utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wama tusikinge mi. Haleluya. Pigieni Bwana mayowe mazuri, maana tumesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Gonga tu. Unaona, kuna wenye kugonga na kutuliza. Hiyo ni wa kutuliza. Lazima kuwe na wenye kugonga na kuwe na wengine watatuliza. Kuna majeshi wa kupiga na kuna wengine wa kutuliza. Sasa Yerusalemu iko na kila kitu, lakini utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko huu wa kwanza. Kama unatuona tukiwa wanyonge, jua utukufu wetu utawa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Ulikuwa unajua huyu jamaa tu, lakini sasa venye ulimjua umejua kitu kingine, na utukufu wake wa kutoka leo akikuwa akiitwa bishop, na dakika zingine tutamuita archbishop, na tunaendelea kutangaza hilo. Kwa hivyo hata yeye atabadilishiwa utukufu. Na tumelaunch kanisa, litangaze, wewe ndio ulianza, shika ututangazie, wewe ndio huko, hata sauti yako ijulikane. Sio yako peke yake.
Oh yes. Kanisa la Jerusalem Church of Healing and Restoration has been officially launched today, 26th April 2025.
Marianne, kutakuwa na mapasta huku wengi. Hebu kwa wamama, hata wewe tangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu limefunguliwa upya, Jerusalem Church of Healing and Restoration imefunguliwa officially kutoka siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 4 2025, na imefunguliwa na maaskofu tukiwa mashahidi.
Hiyo ni kulaunch. Na kulaunch ni mtu anasema.
Bwana Yesu asifiwe. Jerusalem Church of Restoration of Healing and Restoration has been officially launched on the 26th April 2025.
Dada mwingine hapo, dada mwingine, kuja wewe wa kutuliza. Tumejua wewe utakuwa ukituliza mioyo yetu. Enda pale. Ututangazie hiyo habari.
The Church of Jerusalem, Jerusalem Church of Healing and Restoration official launch date 26 April 2025 by Bishop Munyi and Bishop Shadrach.
Boni kuja tusikie utaandikaje hiyo historia. Najua ni twafaa kusikia lugha yako vile utatuandikia habari za jioni. Sika ututangazie hiyo.
Yes. Yes, the Church of Jerusalem Church of the Church of Jerusalem Church of Healing.
Ondoa the. Soma pale.
Jerusalem Church of Healing and Restoration officially launched date 26 April 2025.
Aha. Si useme idumu.
Na kanisa la Yerusalemu lidumu na liende mbali kwa uwezo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Another person ni nani? Asifiwe Bwana. Wewe kuja dada, mmoja wenu. Mwenye anajua kusoma Kusungu na akaribie. Hebu tutangazie hiyo kitu yenu.
Jerusalem Church of Healing and Restoration officially announced date 26 April 2025. Jerusalem Church of Healing idumu Na idumu na iendelee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Siuombe sasa, tumetangaza.
Thank you. Wacha tuombe katika jina la Yesu.
Brother, shika pande hiyo ingine. Na hata mimi nisimame hapa tukishika. Yes. Kuja Bishop, shika pande hiyo. Na kama huwezi shika, shika huyo mwingine mabega. Tuendelee na hii kanisa. Tuisingile idumu.
Baba, katika jina lako kuu, ninakushukuru na kusema ni asante mchana wa leo kwa sababu ya ili kanisa ambalo tumeweza kulilaunch today. Baba, ninaomba ili kanisa likaweze kupanuka. Baba, ninaomba ili kanisa likaweze kuongezeka. I pray that this church bring healing. I pray that this church bring abundance. I pray that this church bring prosperity. I pray that this church bring success katika maisha ya watoto wako, ili kanisa likalete uponyaji, likawelete baraka zilizokuu. Baba, ninaomba kwa sababu ya nguvu zako na baraka zako zipitazo baraka zote, ili kanisa likadumu na likawe la baraka katika jina lako kuu. Baba yetu, nimeomba na kuamini. Amen.
Lea Bishop Mwinyi.
Taomba. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme uishiye milele, twasema ni asante. Na kwa Baba rehema, hii ndio siku mfalme wa falme uliifanya mfalme wa falme wale jeshi la my Father ya kanisa hili la Jerusalem, the Church of Restoration. Father, we thank you for the Archbishop. Father, we thank you for the members. Father, we thank you for the person of them. Father, we thank you for those who come at the mighty God. I pray, my God, that they may be people, my God, of substance. I thank you, the Almighty. I pray, my Father, let your will, let your, my Father, prevail in the church for the glory of thy name. Father, we thank you. Father, we thank you. And we declare this as body of Christ in the name of the Father, of the Son, and of the Spirit. Say amen. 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 Shangilia Bwana kama kofi.
Bwana Mungu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wakati huu umetufikisha. Ni asante Bwana kwa sababu ya hili kanisa la Yerusalemu, kwa sababu Mungu makanisa ni mingi na kazi yako ni mingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Na sasa tuko na kanisa lingine la Yerusalemu, na kuomba Mungu ulitakase na uwe ukilibariki, hata viongozi wake uwe ukiwabariki kila wakati, ili kanisa liwe na mazao yale yatakutukuza na yale yatafanya jina lako liinuliwe. Tumeomba yote katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu.
Semeni Yerusalemu idumu.
Yerusalemu idumu.
Na sasa launching ya kanisa ndio hilo tumelitangaza lazima. Piga makofi yako na ibada ya kanisa hili la kulaunch. Limetangazwa, niite hata wewe. Unajua ni wewe tutakuwa tukiitanisha nayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niseme thank you. Niambie wachungaji.
Kutangaza kanisa. Kanisa hii inaitwa Jerusalem Church of Healing and Restoration, officially launching date 26 April 2025. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu. Haleluya kwa siku njema. Mwache na amani kwa kutuitika.
Thank you. Kwa hii kanisa ya Jerusalem tuimeng'ang'ania sana na Mungu ametupea neema ya kufunguliwa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii kanisa itatungatia kila mmoja, itawafanyia kazi watoto na wamama na hata wamama wakonge na vijana na wazee. Kwa hivyo Mungu aibariki na abariki hiyo church pamoja na wale watakuja kwa hii church na wachungaji wake, na Mungu abariki.
Amen.
Na Mungu abariki kwa kuitikia wachungaji kuifungua siku ya leo 26, na Mungu abariki sana.
Amen.
Amen. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, Ninakushukuru na ninakuinua Jehova. Angalia hii nyumba yako Bwana iliyofunguliwa siku ya leo. Bwana kaibariki Jehova. Wakati tukuitao tukiwa ndani, ukawe unatusaidia Jehova. Hii church yako Bwana, itikia tu Bwana, iende kwa hizi zote, ikaseme neno lako. Wakikutana na wagonjwa wanapona Bwana. Wale watakaye watumwa kwa hii nyumba lako Bwana, kawapee amani. Wasiwe watu wa umaskini, wasiwe watu wa ufukara, wasiwe watu wa magonjwa, wakawe na amani tu na kusema Mungu unaweza. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na ukuamini. Amen.
Haya, sasa tarudi nyuma ya hema tukasome haya maandiko ili naye MC hawatakunywa divai yako uliyoifanya kazi yako. Yerusalemu na ikadumu. Wenye kuombea Yerusalemu na wakabarikiwa. Wenye kuhudumia kanisa hili na wakabarikiwa. Kanisa hili likawe na wachungaji. Kanisa hili likawe na waimbaji. Kanisa hili likawe na manabii. Kanisa hili likawe na wainjilisti. Na likawe na walimu. Matajiri wakaje wakalijenge. Masikini wakalifanyie kazi na kulitangaza. Na wajumbe wote wakalifanyie kazi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme, sote tuseme. Tumemaliza hiyo aya, tupumzike kidogo, tukunywe maji turudi. Wakituita hawa ndio wakubwa.
Nilete hongera zangu kwa my cousin, the incoming Archbishop Marimba, kwa sababu ya hii huduma ambayo Mungu ametia ndani yako. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa pale amekupeleka na umbali ambao unaenda. Sikuwa na mambo mengi, lakini ningependa nichukue fursa hii niwakaribishie Mheshimiwa Gakii Mbui Bensouda ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo la Tigania Magharibi, ambaye amesaidia watu wengi. Nethirite aikia antu ome, nethirite aitwira antu ngui, nethirite aitethia antu, na ntu rwari tikwaria siasa tukakwenda bumenye na tumenye Tigania West ititite bwega. Mianya kanisa ii arairi, barabara ni batere kwithira ibwithitwe, lakini itibwithitwe. Ara kanisa iri ikubatere kwithira kwina stima, lakini kutina stima. Indi itwitia mutongoria ura achenjia mantu, mutongoria ura akaua stima ichiie, ura akaua barabara ichiie, ura akaua ana ibone ngui. God bless you so much. Karibu sana mheshimiwa, usalimie watu hawa.
Thank you so much, George. Antu ba Murungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop, bishops, the clergy, na antu bonthe aturi betu na kanisa ya Mwathani, mueni ringi. Ingwiritwe muno kwithira ndi arua ri kwa mwaliko wa Bishop. Alituma mwaliko kwa Facebook page yangu, na nikasema lazima nikuwe hapa leo nisherehekee pamoja na nyinyi. Kanda ikwe yaka kwi bo batikuelewa Kitiania gietu, ntikumea kethira niendelee na Kiswahili ama lugha yetu. Ai sasa waiboya. Nderwa bara baingi ibara bakumenya lugha yetu ya Kitiania, bau bangi batu join. Ti sawasawa? Ika mbukethie na mbwire riitwa riakwa mbitagwa Gakii Mbui. Nchiari na nkarererwa Kianjai o wa Tura ya Mutonjuri na ingwiritwe muno nontu bwa kanisa ii yarikia kwa launched ruari Jerusalem Church of Healing and Restoration. Congratulations. Na ndi mutongeria inkuwirua muno kanisa iria nontu kanisa nio icio ciitite na mbere gututethia kuniia uhalifu bura bukwithira buri nthi yetu. Inkumia kanisa ni gu play part inene muno gutethia ana betu, especially ba youth bara bakwithira bakithiria thukuru, gwatuika babaingi baina frustrations cia utonyera mantu ya ndawa cia kulevya, utonyera maolevi yangi na yangi. Kanisa ikaritana ana baa bakethira baina urungikia. Kwou uni ndi mwonoki na imbichie mantu ya kanisa muno, nkuririte kanisene na mami okwa no a kanisa o ii
Bwana asifiwe. Katukwira baukona bonthe ni baukamata wikana kanini.
akankwe maiki ubere.
Kakua mamiokie kakaikali kanini ika kanisa ya Korino. Bwana asifiwe. Ende umekinya we nae nari ntiri urite matandiko twamoa kiremba ntuku imwe inatwire akio na utibangi kinya akuo utibangi bamuthika no akuri Daniel ima ukirira ubwe githaima na kumenya oh.
Asante sana. Kwou iboya nontu buikuo kuyi buu ndi umwe wenu kinya kethira ntineta mba imani ndinio na imbendete mantu ya kanisa muno. Endu muciari okwa tata no oga itambaa kiu kinya ini muraira. So buu bungi nkaua inkuromba giti kia mujumbe wa Tigania West constituency na ndiromba giti kiu nontu imbonete mathina yara twi nayo ya maingi muno. Kwa mbere tuwa siasa itiarakua kanisene endu bishop siasa nio muturire yetu na tukarea kwaria siasa tuchenjie mantu yara jari nthi yetu kutibua. Kwou mbitikirieni no na ukue muno mbue kwamba inkuromba kana mwaka jo 2027 nkethira nkiurakia kura cia mujumbe wa Tigania West constituency kenda tumba uchenjia mathina yara twi nayo ya maingi muno, mathina ya barabara kwithira ithuki na inya, mathina ya ana betu bathiria thukuru kwithira batikuona wauba taurira bona ngui, mathina ya kwithira tutina mutongeria aumba wita thirikari nera nene aturetera project ira tukuona ikibuithua kuntu kuria kungi. Na kwi untu bumwe mbitikitie nkithiria mbwire, imbitikitie wi mutongeria ukienda kuromba kura nubati in your capacity kwithira ukionanakia ni atia umba kubwithia kinya mbere uthurwa. Kwou ndi Gakimbui undi mubiashara na imbita nthi nyingi muno nkirita biashara ciakwa na ndeta nthi iu imbita nkiurakia twanya twana betu. Mwanka thai ndina twana nkuruki yeana rimwe tukurita ngui nthi mwanya mwanya cia ome. Kwou antu betu ndina ana betu baba kuthiria colleges, kwina bakurita ngui DRC Congo, kwi bai Kinshasa, kwi bai Lubumbashi, ndina ana Tanzania Dar es Salaam, ndina ana Mozambique, ndina ana Uganda, ndina ana South Sudan. Na ana bau beta na ara michara yo bairiwa na ndola, bariwa ndola ira baituma mashinani na atugeta atia twana turia twina thina nturene tukwenda fee batuma batindika. Ana bara bakwenda kubwithirua harambee bendelea kuthoma.
Oti kuriku antu betu ingukuria nthi gukari uu indi kinya nkarwama nkabwira inkwenda buntindikangia na title kana ngiana antu ara nkinyite kenda ndeta kuromba into mbua iuni mujumbe wa Tiania inenkerwa barabara eka moja mbikire lami bwenda mbita ndina title yeu ndeya ngekira lami yatamburuka mwanka thiulu ndeta bwana ara bwa mbeuka gaene miomponi iratwaerwe 2016 i President Uhuru ngeta nkaua barabara iu ikuria muno ni bati wikirwa lami ngaitia nontu ndi na mbi indi na kirauni kiria bumbikirite kwau antu betu akristo intiyite antu ba Murungu muno na imbichie maromba iyo yaumba kwau arika ndeya kubu congratulate nontu bwa kulaunch kanisa ii na kureta rwando rokwa bura nkumba kenda twambaniriria mantu ya kanisa turi amwe na mbu promise ya kwamba ndi mutongeria wenu bwambita igita rionthe nkethaira ndiri available nontu bwenu na nkabugwatakia ngwitia kanisa ira bukethira bukiendelea nachio. Inkumia kanisa niendaa mantu ya maingi kwiria kwaka kwiria kugura vyombo kwi kinya ria mirano kuwatithania na betu mantu yau yonthe mbitaeni na nkabwitika nani mburombe ngwatieni na maromba ngwatileni na maromba kenda safari mbitite mbumbana na kenda Murungu antethia kubwithiria Tiania mantu yangi ya maingi pona ndabutia kiatho gitathira kandi na ciatho bingi bibingi nkauma ambite o muchune kwina wedding inao na kuma au ngeta kiathone kingi. Mwathani Murungu abutharime ntena ya maingi lakini turi amwe muno. Asante.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kirimi.
Ready to present? Sit, relax and enjoy with us. Welcome. Na sasa twaingia askofu waonaje? Sasa twaingia askofu waonaje? Na sasa twaingia askofu waonaje? Na sasa twaingia askofu waonaje? Basi twang'ara kwa heshima waonaje?
Sisi wana Jerusalem twawasihi kwa heshima, mkumbukeni muumba wenu, msiwe kama wana wa Israeli waliomwasi Bwana, wote wakaishia jangwani. Baada ya dhiki faraja, ya kale yameshapita. Asante. Beti tano tawachia, kalamu taweka chini. Wakristo twawasihi, mpende Muumba wenu. Asanteni. Mbingu nazo zafunguka kabisa, nikiona Mungu akinena nami. Ewe Ezekieli na kutuma Israeli kwa mataifa yote yaliyokuasi, kwa mataifa yote yaliyokuasi. Mbingu nazo zafunguka kabisa, nikiona Mungu akinena nami. Ewe Ezekieli na kutuma Israeli kwa mataifa yote yaliyokuasi, kwa mataifa yote yaliyokuasi. Mbingu nazo zafunguka kabisa, nikiona Mungu akinena nami. Ewe Ezekieli na kutuma Israeli kwa mataifa yote yaliyokuasi. Wow! It's Glory Sunday School, ready to present a poem. Sit, relax, and enjoy with us. Put a banana smile. We, children of the Zion Church of Healing and Restoration, under the anointed hand of God, ARCHBISHOP Samuel Marimba. Our Archbishop, Bishop, pastors, deacons, and the whole other members, you are honored. Your humility we value. God bless you.
Wana Sunday school wakaojua, Mungu wa baraka abariki sana. Kiremi.
Thank you very much. Wewe simama kwa sababu ya heshima.
Hey! Tusimame tusifu Mungu.
Tunataka kupeana heshima tu. Tunataka kupeana heshima kwa mtumishi wa Mungu. Ndio. Ndio hiyo. Stanza moja tu peke yake. Hiyo inafuata, alafu tuende kwa hamu nyingine. Ndio hiyo. Woi mena maguta. Yako ya dauni. Yeni yake jambo ni yeni manake wa jesi. DJ, DJ, DJ. Thank you. Peana, enda pale uandikishe na Mungu atakubariki. Na fikiri hata ukienda pale utapewa hata namba ya M-Pesa ama ya account. Alafu ukitaka kuandikisha cash nayo ni sawa, Mungu atakubariki. Nimetangaza hayo, usiende na kitu kile ulikuwa unaleta na Mungu atakubariki. Kwa hivyo nafasi makuhani ili wapate kutuongoza na Mungu atawabariki.
Bwana akawabariki na akawaonekanie. Rehema za Bwana ziwe katika madhabahu ya leo, hata mahali tutakapoweka mahasibu zetu, na kanisa tutaloteua mtumishi likabarikiwe. Bwana wetu akawe nanyi na rehema zake zikawe nanyi.
Rehema za Bwana na fadhili zikawakumbuke. Enyi watumishi wa Bwana, naomba mkabarikiwe na amani ikawe kwenyu, subira zikawe kwenyu, mkakubarike na Mungu wa mbinguni na mji mbarikiwa wa Yerusalemu. Yesu alipotembea watoto wakamwimbia Hosana, Hosana, na abarikiwe anjae kwa jina la Baba. Mbarikiwe na utukufu wa Bwana ukawe nanyi. Ningewaomba kwa heshima kubwa mkae dakika chache ili turudi hapa, ili nijitambulishe nami nikajulikane, na Bwana wa rehema akawabariki. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye ni salama, ndiye mwamba ni salama, ale mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Nategemea daima, yote kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, haleluya, salama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, haleluya ni salama.
Bwana na asifiwe sana wapendwa maaskofu na wahuduma wenzangu katika Kristo Yesu. Naomba rehema za Bwana na fadhili na amani zikawe kwenyu, mkabarikiwe. Wale wote mashahidi wa ibada ya siku ya leo, na waombea mkabarikiwe na mkaonekaniwe katika jina la Yesu. Twaomba na tumeamini siku ya leo sio kama siku ya jana. Ya jana yaliisha, leo tuko katika muda wa siku ya leo. Bwana akawabariki. Bwana, naomba kwa sababu sio utawala, mkanishukulia hii kitu mkaniletea hapa ili nikanene mkiwa wawili, sio kuweka kwa juu, muweke hapa kwa sababu mtawala wangu wako pande ile, na tunaiwekaga ikiangalia kwa kanisa, na nimeona watumishi wako hapa. Lete hapa kwa barabara hii, maana tumeitakaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana na asifiwe. Lazima tuwe na mpangilio wa ibada ya siku ya leo. Haleluya. Asifiwe Bwana. Nisalimie katika Kristo, nifanyie mkono hivi na ushuhuda wa Yesu ukawe ndani yako. Na Archbishop Mariba, dakika za yoyoma na wakati waja ambao tutamfanya hivyo tunavyostahili kumfanya. Bwana na asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ningeomba kama Bishop Samuel Mariba ako karibu asongee pandi ili nimuone wakiwa na mke wake, maana ninaweza simama nikose kumuona na nisikie mambo zingine. Bishop Mariba na familia yake ndio tunatangulia kuwaona. Bishop Mariba mkewe amekuja, sasa tuwasubiri watoto wake, maana maandiko yanasema huyo kuhani mkuu atakuwa baba wa watoto. Sasa tuwafaa kuwaona watoto wake na wakija kubarikiwa pamoja na baba yao, ili tuamini ya kwamba kila jambo litatendeka kwa amani na kila mmoja wao atakuwa mbarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nanyi wote ambao mlikuja kwa ajili ya ushahidi na ushuhuda wa familia hii, mzee huu wao, baba yao, bwanake na ndugu ya yetu akiteuliwa, naomba mkasimame katika jina la Yesu.
Tha ciaku nasema wote ambao umekuja kwa ajili ya ibada hii na kuomba ukasimame. Mimi ukiniona hivi niko barubaru kabisa, sijazeeka na niko hapa na nafurahia leo nitakuwa na mwenzangu wa rika karibu yangu. Bwana atubariki sana. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria wera nĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia thĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa ũikũrũkĩra ngoro cia thĩ ina anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, kama vile ulivyotuahidi tukienda kuteua, tutakaze mwenye kuteuliwa na jamaa yake. Bwana Samuel Marimba amesimama mbele ya madhabahu haya na nataka kumbariki na mafuta na maji matakatifu ili familia yake itakazike na iwe ya baraka katika ukuhani. Bwana, nainua tundu la mafuta ina la maji nikimbariki nalo wote wawe wabarikiwa. Tukienda na ibada hii ya siku ya leo, twaomba ujumbe wako, upako wako na neema zako, uwepo wako ukawe pamoja nasi. Tunakutukuza na tunakuabudu tukisema unastahili sifa na shukurani. Maji haya nimeyatakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu wa mbinguni akawabariki na waonekanie. Njia zenyu zikawe za baraka na boma zenyu zikawe za baraka. Watoto wenyu wa kiume na wa kike wakabarikiwe. Kazi ya mikono yenyu ikawe ya baraka. Nyumba yenyu ikawe ya baraka. Baba yenyu awe na maji ya ukuhani na hata mafuta matakatifu, na wingu lake likabarikiwa. Hata ibada ya siku ya leo tunaitakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana wa mbinguni ukakubali madhabahu yetu, ibada ya siku ya leo ukaikubali katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, tunakutukuza na mafuta ya furaha yakaingie katika mikono yao, ili watoto hawa wa Joseph wa Samuel Marimba wawe wabarikiwa kutoka siku ya leo. Bwana na kawe nanyi na akawabarikia. Tena nitakuwa nimekutumainia yeye, na tena tazama, ni mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Si ndio hawa? Nionyeshe watoto wako, watoto ambao uliopewa na Mungu. Haleluya! Kuja mbele Marimba, maana uko hapa na watoto wenye Mungu alikupea. Tukiwaona kutoka Mkumbwa, wewe ndio utatuonyesha kubariki, wewe ndio utanionyesha mkono wa mbarikiwa. Mwite mikono yako na yangu ikiwa hapa tunamweka mafuta mkono, tunamweka mkono. Leo ni mimi niko, ukinipa mkono wake na mwagilia, shika mkono wewe ukawe mbarikiwa ukienda na ukirudi. Lete mkono wa bibi yake. Hivyo ndivyo utanishikia kila mmoja mkono, unaushika unauleta, maana hiyo ndio desturi yetu. Ni wewe na watoto wako. Huwezi kuwa na mafuta watoto wako wakose mafuta. Hiyo ndio sisi tunaamini, hivyo ndivyo tunavyoamini. Ukimlete, mlete na mkewe au bwanake, na tunajua baraka zake Mwenyezi Mungu zitaishi pamoja na hawa. Hivi ndivyo tunaenda siku ya leo, na najua itawezekana. Mungu wa mbinguni akubariki na ubarikiwe ukienda na ukirudi. Bwana wa mbinguni akakubariki. Ni wewe na mafuta haya ukawe mbarikiwa.
Sisi tuko kwa ajili ya Bwana. Huyu mtoto akabarikiwa, mwingine akabarikiwa, na ubarikiwe na Bwana. Mungu wa mbinguni kakubariki, Mwenyezi Mungu kakuonekanie. Katika jina la Yesu tunajua hivi ndivyo. Ubarikiwe na uonekaniwe na Bwana, maana huyu amesema ni yeye na watoto ambaye Mungu alimpa, na ninajua itakuwa hivyo. Hata mzazi ambaye Bwana ametupa ametukaribia siku ya leo na amepata mafuta manukato ya siku ya leo. Tena warudi waende pale, hiyo familia iende pale, wasonge Mareba sasa wapeleke pale. Hivyo ndivyo ilivyo. Tumeanza kazi sisi, na najua utashangaa tukienda na mafuta ya leo yatakuwa vile yanavyokuwa Bwana akipenda. Hao wengine wote mnaweza keti, watumishi ketini, nitawaita na waombea hivyo. Naye Bishop Maremba uende pale, kwa sababu ni wewe na watoto ambaye Mungu alikupea. Bwana akubariki na akuonekanie pamoja nanyi. Baba wa mbinguni, ninakutukuza nikitazama jamii ya Yohana ya Samuel Mareba siku ya leo, na waombea baraka na amani na utulivu. Bwana wa mbinguni, utume Roho wako wa utakatifu na kukutii na kukucha, ewe mwenye ukawe ndani ya roho za watoto hawa na jamii hii ukaibariki, ukaionekania wakienda na wakirudi, wakawe na roho kama ya Haruni vile alivyokuwa kuhani mkuu, na yeye wakazae makuhani kutoka siku ya leo. Bishop Mareba ukabarikiwe, kizazi chako kikawe cha neema na kukubarika na afya njema na amani, wakawe na upendo na kusikizana vile ulivyompenda Mungu, nao hawa wakajaliwe kumpenda Mungu na kutembea pamoja na Mungu. Ukienda na ukirudi kwa huduma, ukaonekana wewe na nyumba yako mmebarikiwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mbarikiwe mkaishi na mkaishi kwa upendo, na tena zaidi ya yote nyinyi ni warithi pamoja na Kristo. Ninyi mkarithi uzima wa milele kama vile Yesu Kristo alivyotuahidi. Yeye ndiye uzima na yeye ndiye ufunuo, na hata maisha yetu yako katika mkono wake. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akawabariki. Bwana awe nanyi nyinyi ambao mnaona madhabahu ya leo. Mkuu wa majeshi akawapiganie, uzima ukawe kwenyu na amani ikazidi kuwa ndani yenyu, mkaishi kwa imani na wokovu. Damu ya Kristo Yesu ikawazingire popote mtakapoenda, mkuwe mmebarikiwa, na neema na rehema zikazidi kuwa juu yenyu. Ĩ nĩtũgĩcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega. Atũma tuone kĩamũro gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩmũgocei. Egũtũma ndungata ĩno ĩtuĩke mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Aromĩonekera na amĩmũrĩkagĩre na riũa rĩa wega. Ũtugi ũcio wa tene na tene ũrogĩa hamwe na bamĩrĩ yake. We Bishop Mareba ũrotũra wĩ mũrathime nĩ ũtugi ũrĩa umaga kĩgongona-inĩ, ona tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na reke tuge na kĩmĩrũ, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ twanĩrĩra tuge ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Nĩegũtũria bamĩrĩ ĩno ya Bishop Mareba na thayũ. Kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũgĩa nakĩo kinyũkia makinya ũgĩũkaga tũkĩrongoragia. Ngai witũ arokũrathima na agũkinyĩrie wega wake. Acio angĩ mũtigiũke. Tũrauga Ngai arotũrathimĩra mũbishopu ũyũ, na inyuĩ mũkauga tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arotũrathimĩra ũyũ agĩe na ndũmĩrĩri ya Ngai. Aromũhe ũguũrio mwerũ na hinya mwerũ. Aromwerũhĩria kĩrĩkanĩro. Aromwehereria maũru mothe ma ndũire. Aromuonekagĩra agĩthiĩ na agĩcoka. Arogĩa na ũguũrio na atuĩke mũgai. Arogĩa na ũtungata mwerũ na njĩra njerũ. Naguo kanitha wothe ũrũgame uge tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai witũ aromũrathima na etĩkĩre ũyũ ũroka gũtuĩka Nake na harĩa hothe athiĩ akoragwo e mũrathime, naguo wega wa Ngai witũ ũkoragwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe ona rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Tulikiugei ameni. Tuseme amina, kanisa la Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya hili neno na ni lazima tuende na mpangilio ambao Mungu amenifunulia wa siku ya leo. Mimi sio wa desturi, mimi ni wa ufunuo. Na tukipelekana nawe jawa na Roho ili uweze kunifahamu na kuandamana nami vizuri, maana mimi ni mteule wa wateule na nimeteuliwa na Bwana nikiwa mfanyikazi wa wakati huu ili nihudumu pamoja na Bwana. Leo mumesimama nyote mbele ya Mungu, ya Bwana Mungu wenyu, wakuu wenyu na kabila zenyu na wazee wenyu na makabila yenyu, waume wote wa Israeli na vijana wenyu na wake wenyu na wageni wenyu na wageni wako na wageni wako na mgeni wako aliye katikati ya vituo vyenu, tokea mchamaji na mvujaji kuni zako na hata mteka maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako pia na kama alivyowapia baba yako Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wala sikufanya nanyi peke yenu agano hili la kiapo hiki, ila na kwa yeye atakayesimama hapa nasi hivi leo mbele za Bwana Mungu wenyu. Yeye wewe nawe kuwa na agano hili pamoja naye, kwa kuwa jua ilivyo chini na katikati yao, hivyo ndivyo Mungu wako atakuwa Mungu wetu, na agano lake litakuwa agano lako, nawe utatimiza agano la Bwana. Na kila mmoja wetu akaseme amina. Na mbarikiwe na Bwana mkienda kuketi. Na ningeomba bishop wenye walitaka kuomba wakaje wasimame hapa ili vile inavyostahili kuwa, maana tuko hapa kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana na asifiwe. Nataka kwenda kwa sababu sitaki muachiwe chakula na sitaki tuache jambo lolote. Sitaki huyu ndugu yangu akose zawadi zake, na hata kama masaa yameyoyoma, tutafanya vile Bwana anavyostahili fanyiwa ibada na huyu ndugu wetu, ili abarikiwe pamoja nasi, ili uone kwa nini atakuwa askofu mkuu siku ya leo. Bwana na tubariki sana. Aidha kana guka haha. Bwana na asifiwe. Askofu Marimba, umekata kauli kutoka siku ya leo, utakuwa mwaminifu katika kazi hii umetuita tukuweke wakifu kwa ajili yake, na utaendelea kufanya kazi kila wakati na kuwa wewe ndiyo kielelezo cha ahadi za Bwana.
Nitakuwa Mungu akinisaidia.
Utakuwa kioo mbele zetu wakati unapotuhudumia na wakati utakapokuwa uzima, utakuwa mwenye kufanya kazi katika ofisi ya Archbishop kama vile Bwana alivyotuamuru tukatende, ukiwa kielelezo wa Kristo katika maisha yenu.
Nitakuwa Mungu akinisaidia.
Shika Biblia hii na kusomea hapo aya ya kwanza. Kipaza sauti zake.
Mnifuate mimi
Unifuate mimi
kama mimi ninavyomfuata
kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Kristo.
Hebu arudie vizuri sasa, maana ameshika. Maana tumtamfuata, maana amemuiga Kristo.
Mtamfuata mimi,
Tuambie munifuate.
munifuate mimi kama vile nimefuata Kristo.
Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, baba yetu wa siku ya leo anatuambia tumwige yeye, maana kuwa archbishop ni utakuwa mwigo wa Kristo. Na tukitaka kujua Kristo ni nani, wewe ndio tutakuwa tukitazama. Mimi sijakuja kwa mengi, wewe ndio tutakuwa tukitazama na kujua vile Kristo anavyotaka mtu awe. Askofu, msomee sasa, maana umemshikia agano.
Sema mnifuate mimi
Munifuate mimi
kama mimi ninavyofuata Kristo.
kama mimi nimefuata Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumuige yeye mwenyewe kama vile yeye anavyomwiga.
Kristo.
Kuwa archbishop ni kuigwa na hao watu wote. Kama kunatakikana kanisa takatifu, wewe twakuombea umwige Kristo ili nasi tukuige, ili kila jambo tutakaloenda kulitenda ukiwa hapo uwe kielelezo cha Kristo katika maisha yetu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Umekubali hiyo au umeona utashindwa?
Nimekubali. Mungu akinisaidia.
Mungu,
Akinisaidia.
mpe Biblia yangu. Hapo umeona tukimuiga? Wewe unamjua.
Namjua.
Haleluya. Tunaendelea. Na mimi sikuwagi na mambo mengi, nakuwaga na mambo mengi, lakini hapa ninaona dakika zangu haziniruhusu kutenda mengi. Lakini tayari umeshaanza kukunywa dawa ya ukakibishop. Maana tutakuiga. Hivi wanakuiga sasa, ujue itakuwa mara tatu ya vile wangekuiga wakati wa mbele. Na watu wengi watakuwa wakija kwako wakijifananisha nawe. Bwana nakubariki. Asifiwe Bwana. Asifiwe mfalme wa amani.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Tumefika mahala hapa. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia, hiyo jina ingine,
Samuel Marimba.
Samuel Marimba, unampenda Yesu kuliko vyote vya dunia,
Nampenda Yesu.
utamhudumia kuliko vyote vya dunia,
Nitamu kuliko vyote vya dunia.
utajitoa muhanga kwa kazi ya Bwana na niwe kielelezo.
Nitajitoa muhanga kwa kazi ya Bwana na niwe kielelezo.
Bwana akusaidie.
Mungu akinisaidia.
Watu wa jamii ya Marimba, kama mnakubali baba yenu, na naona kuna mzee pale, naona huu uso na hii ni kama zinakulana, hata kama sijui sana. Hebu shikieni mpendwa wenyu, kama nyinyi ndiye mmemkubalisha. Wewe ni baba ya hawa, na unaweza sema utakuwa archbishop. Huyu Boni na hao wengine waseme baba hatakuwa, maana atakuwa akituacha mara mingi. Mtushikie mikono, mtuletee pande ile. Nyinyi watoto wake, mtuletee pande ile ili tujue ni nyinyi. Sogeni pale, sio hapa. Ni roho ya baba. Hata akikuja kunitafuta anakuja na Boni. Boni pengine kuna kakitu unarushiagwa, kila kitu ya baba unasema ndio baba.
Kwa majina naitwa Jeremia Mwingirwa na tumekubali.
Kama umekubali muhanga, mwambie baba, nenda ukafanye kazi ya Bwana. Sio mimi.
Baba, nenda ukafanye kazi ya Bwana.
Na wewe kukaa hujasemaje? Msalimie, umwambie umemkubalia aende akafanye kazi ya Bwana.
Mimi nakubali, sio sasa, hata mbeleni bururi wa nduriri ciothe arite wira wa Ngai.
Utamfungua.
Mimi nilimpeana kama vile mimi napeana sabiu.
Peano likiwa dhabihu.
Shika tena, mimi sikuwa.
Wakati alikuwa kibaraka kidogo nikapeana kama vile.
Sasa shika kumbatie, utupe. Hiyo ilikuwa leo, na unajua binadamu wanageuka. Pigani makofi mazuri.
Amen.
Mimi nafanya hivyo juu binadamu anabadilika siku kwa siku.
Mnaweza tuambia hivyo leo, kesho mbadilike, lakini leo mmeweka upya agano lenyu na Mungu mbele za Bwana, ati yeye atakuwa mhuduma wa kazi ya Bwana. Tukimuita Nairobi mwezi mzima hakuna malalamiko. Tukienda na yeye Eldoret mwezi mzima hakuna malalamiko. Akifika tu kwa nyumba huyu bishop amwambie nataka unipeleke huduma mahali fulani, hakuna malalamiko, kwa sababu toka leo ninaona sio nyinyi tu ni baba yenu, atakuwa baba wa wengi. Bwana wabariki sana. Sasa mahali tumefika, ningependa mke wa Samuel Marimba amshike mkono kama amekubali, atule amsongeshe hatua tatu, apewe kipaza sauti, ndio tuone kama naye atapeana Bwana. Na unajua kama kanisa tunasemaga mtumishi ni kama ana wake wawili, juu kanisa linamuita kila wakati na linamhitaji kila wakati, na wewe ukubali kuwa na mke mwenzio, maana ataitwa hapa na pale. Mkaribishe hapa hatua tatu, umshike mkono, umwambie nimekubali ukafanye kazi ya Mungu.
Nimekubali ufanye kazi ya Mungu.
Mimi
Nimekubali sana.
angalia huyo,
Mimi nikiwa mke wako Askofu Samuel Marimba, nimekubali ufanye kazi ya Mungu dunia yote, hata ukipanda ndege ufanye kazi ya Mungu ili tubarikiwe.
semeni amina kanisa la Bwana. Bishop, hebu enda sasa unishikie ule mkono na mke wako wake akujie pande hii wakupe, na wewe enda pande ile. Kuja pande hii Bishop, kuja pande hii, simama hapa. Tushikie huyo na tunakubali. Shika mkono wake. Mtu upeano na mtu wake, umwambie umempeana lazima ukawe mtumishi,
Nimekupeana rasmi uwe mtumishi wa nyumba ya Mungu na ufanyie Mungu kazi,
na watu wote,
na watu wote uwasaidie wakiwa na shida, wakiwa na mahitaji, uwe unawasaidia. Hata ukiwa ni usiku, uwe unawasaidia, na ninajua na niko na ushuhuda unawasaidia hata mbeleni. Kwa hivyo ni tunaweka tick leo, uwe unafanya kazi ya Mungu kwa bidii.
watu wote waseme, watu wote waseme. Bishop, nawe utachukua uniletee kama mmemuojua, juu nyinyi mnamjua vizuri, atakuwa kielelezo cha Kristo na Mungu na Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana awabariki mkiniletea. Hata bibi kujeni tu hivi uifashe na kutukuza. Siku ya leo tukisimama katika madhabahu haya, mahali ambapo tumetakasa siku ya leo, ili kuwe matoleo ya ibada ya Bwana Samuel Marimba kuwa askofu mkuu. Baba wa mbinguni, naomba ukamtakaze na ukamuonekanie. Wema wako ukawe juu yake na rehema zako zikawe juu yake, amani yako ikamwingie kutoka kwa damu, na umbariki akienda na akirudi. Hivi amepeanwa, nawe mshike hivi nimemshika, ukamuongoze, ukamshauri, ukamfundishe, ukampa ufunuo mpya, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Funulie 92 Zaburi. 92 Zaburi inasemaje? Aya ya 10 inatusomea.
Zaburi ni 92 aya ni ya 10, yasema hivi: bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati,
Mwinueni mikono juu. Pembe zako zikainuliwe kama pembe za nyati.
imepakwa mafuta mabichi,
Utapakwa mafuta mabichi.
na jicho langu limewatazama walio.